Dunia tulionayo. Kimsingi kwanza ninamshukuru na pia hongereni sana kwa siku yenu ya wamama hii. Mungu awatie nguvu, Mungu awabariki. Ni vyema na ni vyema sana kuwa na wamama kwenye nchi kama ya kwetu, kuwa na wamama na wanawake na wadada ambao wanapigania haki. Yaani hilo mi kwangu linanitia sana moyo sana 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 sana, linanitia sana moyo kwa sababu kwa miaka mingi sana CCM imekuwa ikiwatumia wamama kufanya mambo yao. Imewatumia wamama kwa muda mrefu sana, na ni kwa sababu walikuwa wanaona wamama wa Kitanganyika ni rahisi sana kuwa lobby, ni rahisi sana kuwa manipulate, ni rahisi sana kuwafanya kuwaonyesha ni mazezeta na wakakubaliana na mambo yao. Watawapa vitenge, watawapa t-shirt, watawapa kilo moja moja za sukari, watawapa buku mbili mbili, bahasha za 10,000 10,000. Ukitaka kuwa kiongozi kwenye ngazi za juu basi utembee na watu wakubwa wakubwa. Mimi nawafahamu baadhi ya watu wengine sasa hivi wengine ni wakuu wa wilaya na ninafahamu yani si kwamba kwa kuhadithiwa, yani wao wenyewe kwa sababu tunafahamiana, wamelala na viongozi ili kufika stage waliofikia, na sio mmoja sio wawili, yani ili kupata hiyo connection mpaka apande hapo walibidi walale na viongozi. Kwa hiyo wameshawafanya ma CCM haya yameshafanya wanawake Watanganyika kama makapeti ya kufutia uchafu wao kupanda juu, kufutia uchafu wa viatu vyao, kukanyaga kanyaga na kupanda juu. Lakini tunapoanza kupata cream ya wanawake ambao wanajua haki ni nini, wanatazama future za vizazi vyao na wanaona hatuioni future vizazi vyetu kwa hii serikali dhalimu iliyopo, wanatazama maisha ya kwao ya sasa na wanaona kabisa hawatendewi haki. Hiyo inatia moyo sana, inatia moyo. Why? Kwa sababu kimsingi kinature, hata kama dunia sasa hivi inabadilika, lakini kikwetu Afrika, Tanzania bado haijabadilika kwa kiwango hicho. Kwenye dunia za watu kidogo imebadilika badilika, lakini kinature kabisa mama ni primary caregiver wa familia. Mama kwa Kiswahili nitasemaje? Jamani, primary caregiver, nisemeje kwa Kiswahili? Yani ndio mtu au ndio katika ile pati ya wazazi wawili, baba na mama, mama ndio mtu ambaye wa kwanza, ndio mtu foundation, ni msingi wa care, wa malezi ya nyumba, ndio msingi wa malezi ya familia. Mama akiumba kwenye familia, mama akiumba kwenye familia, baba anapata shida sana, baba anapata shida sana. Baba anapata shida na familia inayumba sana, na familia inayumba sana. Ndio maana unaona hata ndoa zikivunjika au mahusiano yakivunjika, watu wamekuwa na nani, wamekuwa na watoto. Mara nyingi sana unakuta baba anamwachia mtoto mama, ndio aende, labda yeye atalea tu kwa mbali, kwa Bluetooth, atalea kwa Bluetooth, mtumia pesa, mtumia hiki. Mara nyingi sana mtoto akibaki kwa baba, baba ataoa mwanamke, ataoa mtoto alelewa na mama wa kambo. Why? Mama ni msingi wa malezi kwenye nyumba. Mama ni msingi wa malezi kwenye nyumba. Sasa kama hawa wa mama ni wa msingi wa malezi kwenye nyumba, kama mabinti watoto wa kike wasipolelewa vizuri, kama alivyokuwa anaongea hapa Arachuga Girl, wasipolelewa vizuri, mabinti wasipolelewa vizuri, wasipopewa elimu vizuri, wasipofundishwa kuhusu nchi yao vizuri, wasipofundishwa kupigania haki, kutetea haki, kusimama na haki vizuri, ndipo unakuta tunazalisha kizazi cha wamama ambao aidha watakuwa machawa au kupata kitu wanabidi watumie miili yao kupata kitu, kupata uongozi, au wabaki kuwa wanahongwa ili wapige kura au kupata haki yao. Sasa nini kifanyike? Hiki kinachoendelea sasa hivi ndicho ambacho kinapaswa kifanyike. Tunapopata wamama, wadada, mabinti ambao wanapigania haki, wanasimama na haki, wanapigania, wapo kwenye mapambano mstari wa mbele kupigania haki, tunabidi tuwatunze, kuwalea, kuwalinda kwa wivu mkubwa mno, sababu ni wachache mno Tanzania, ni wachache mno. Watu wanaogopa, wamama Tanzania wanaogopa, wanaogopa. Hata mimi na wadogo zangu wa kike, na wadogo zangu wa kike, umeona, siku zote huyo mmoja huyo ndo nasema naye sana wa mwisho, yaani yeye ndo kila siku ananiambia kaka, achana haya mambo haya kaka, utatuingiza si kwenye matatizo kaka, achana haya mambo. Na ni wa kike. Lakini nipo huku na wadogo zangu wengine ambao hatuko hata damu moja, tunaelewana vizuri kabisa, na wapenda, wanapigania mapambano haya, tupo pamoja kwenye mapambano haya. Umeona? Na mimi kila siku namueleza, ana watoto, namueleza, nawaambia, unaona watoto wako hao, kuna siku watakuja kukuuliza mama, kwa nini hukupigania haki? Kwa sababu nchi watakao kuwa wanaishi itakuwa ni nchi ya hovyo kweli kweli kuliko hii, kuliko hii. Na hapo nilikuwa namwambia kipindi cha Magufuli. Sasa hivi sasa anaona ni mziki. Huyu Samia Suluhu, jini hili, sijui ni makata hili, sijui ni jini gani hili, Samia hili liuaji, linavyofanya mambo kwenye hii nchi inasikitisha sana. Ninaweza nikakubaliana 100% na alichokuwa nasema hapa na Chuga Girl. Malezi yake huyu yalikuwa ni malezi ya hovyo, kwa sababu kwa mwanamke yoyote aliyekuwa na malezi sahihi hawezi hata kuona mtu mmoja amedondoshwa na risasi akawa akabaki comfortable, akabaki yani, hata kama huyu mwanamke hajawahi kuzaa hawezi kubaki tu akawa kawaida. Lakini wewe umeua maelfu na maelfu, maelfu na maelfu, umeua, umeua na umeorder shoot to kill, umeorder shoot to kill, na bado unaendelea kuua, unaendelea kuteka, unaendelea kutuma watu mpaka kwenye mipaka ya nje ya nchi Kenya, wakateke wakaue watoto wa wanawake wenzako. Huyu ni mwanamke wa aina gani kama sio jini? Hii ni jini mnyonya damu. Huyu ni jini mnyonya damu, haiwezekani. Yaani kama kuna wanawake ambaye anapewa mimba, kuna mwanamke anapewa mimba, mwanaume anaikataa mimba au anamkimbia, mwanamke anabeba ile mimba, anailea kwa uchungu, wakati mwingine hana hata pesa, ni za kuokoteza, anaenda leba, anazaa, analea yule mtoto kwa uchungu mkubwa. Huyu mwanamke anayefanya hivi anawezaje kufurahia kuona mtoto wa mwenzake anauawa? Kama kweli ni mwanamke huyu, anawezaje kufurahia kuona mtoto wa mwenzake anauawa, kuona mtoto wa mwenzake anapigwa risasi ya ubongo, kuona mtoto wa mwenzake kuona mwanamke mwenzake mwenye mimba anapigwa risasi na anaanguka chini akiwa na mimba? Mtamuita huyu mwanamke ana akili sahihi? Huyu mwanamke ana majini. Kama sio majini, huyu mwanamke ni shetani lenyewe, ni shetani lenyewe. Ndio mimi nasema tunapokuwa kwenye nchi hii, tunapokuwa na kizazi cha wanawake, wadada, wa mama ambao wanapigania haki, wanasimama katika haki, haijalishi wana matatizo kiasi gani, haijalishi wanakosea kiasi gani, ni kuwalinda kwa wivu mkubwa, kuwafundisha, kuwalea na kuwalinda, kwa sababu tunao wachache mno kwenye nchi. Amesema hapa Arachugagel amesema hapa tuna wanawake kule kibao maarufu. Umaarufu huo wamepewa na Watanzania. Wao ndo wanafuatilia peji zao, wao ndo wanawatch nyimbo zao, wao lakini machawa wanalipwa na CCM, wanalipwa na wauaji hawa kuisifia hii serikali, kuisifia hii serikali dhalimu. Hao umeona, wapo kule wana majina makubwa, lakini hawathubutu kusema huu ni udhalimu, huu ni uuaji. Hawathubutu kusema. Sasa mimi nawashukuru nyinyi wa mama, nawashukuru nyinyi wa dada kwa kutoa maisha yenu sadaka, kwa sababu mimi najua hii sio kazi rahisi. Hii ni kazi ya kifo. Kuna watu waliijaribu wakaikimbia, wakaunga juhudi,